Yaani mbona hii lozo? Tena mnaniletea hii tena hii mbuli. Ha, nyie mwogopi? Yaani mimi kila siku nimekuwa boy wenu wa kuwafanyia usafi. Kila siku mnaninamisha mgongo na mimi mwenyewe pia niliumbwa. Mimi mwenyewe pia na ni binadamu kama nyie, situmii mafuta natumia damu. Nyie wandawazimu nini? Nyumba yangu mwenyewe alafu mnieleleze. Mpo wapi wandawazimu wakubwa nyie?
Yaani wewe wenyewe unapenda kufoka vitu ambavyo hata havipo. Sasa tumefanya kitu gani?
Hata kama mnatoa bukubuku ndio za kuwafanyia usafi, ndio mniwekea mizigo pembeni.
Eh. Eh. Eh.
Aliyetoka chooni sasa hivi nani?
Mzee nani Father Bernard.
Father Bernard, wewe ndio umetoka chooni muda sio mrefu.
I'm calling me.
Ah, umesikia?
I'm waiting.
Usiniletee masuala ya korokoro wala maitiiti. Mimi mwenyewe ninajua Kijerumani vile vile.
Habiba, nikwambie tu kitu, ukiona mtu anaongea Kiingereza sana, basi ndio jue ni mchafu. Huyu huyu.
Kwa hiyo
Mimi sijui Kiingereza bwana, nimekaa zangu nimetulia. Eh.
aha.
I'm food.
Umesikia? Umesikia?
Hakuna cha mpantivuru wala penesivuru. Sikiliza mwendawazimu, kama umeacha mizigo yako kule chooni, mimi sio boi wako, haukuniajiri hapo nyumba yangu, lakini ndio mnakuja kuniadhirisha.
Ehe.
Bwana,
Katoa uchafu wako kule.
Habiba, ngoja ngoja.
hata Kiswahili najua, hata Kiswahili najua na kidogo kidogo.
Tunajua kwamba Kiswahili unakijua vizuri, wewe Msukuma, una chochote.
Najua kidogo kidogo, lakini huyu ndiyo akatoka hapa kaingia kule.
Baba ananisingizia, ngoja.
Mitu hii inajifunga tambara hivi ndio
Ngoja.
Kwa hiyo kulia wewe ndio umetoka kuweka mizigo yako.
imeenda. Kuya boy, si kulia boy.
Habiba. Sawa, Habiba, ngoja nikwambie tu kweli. Toka juzi sijala. Na kunywa tu maji. Yaani nimeshusha kitu gani mimi? Nimeshusha nini? Nimeumba mchoro gani? Nimetoa mchoro gani huko?
Kwa hiyo
Kisingizio amekuja na chips jana, we mwenyewe alikukuta bwana.
mara maji mara chips mnaanza kunichanganya ni hivi, nyie mnanieleleza.
Eh.
Sasa hivi naingia ndani naenda kuwatolea notes, nimewachoka kwanza ninakudai. Wewe mzee nakudai miezi 2 na wewe kulia boy una miezi 3 kwangu. Yaani mimi na kabla nimefuga mimi naona kama vile kunguni, kuwafuga ni wafuge. Kodi hamnilipi, chooni mnaenda kuniachia mizigo, nyie mwogopi?
Naogopa.
Lazima uogope.
Kuya boy lazima tumchane ukweli huyu.
Ehe.
Sisi bwana hatuwezi tukawa tunalipa lipa nini, sisi tunataka tupige miwaro tupendeze mitaani watuone.
Yeah, Father Ben, yeah. Yeah, sorry Father Ben, yeah. Yeah, yeah.
Nyie wewe huni mjenga ya kwako mwandazimu nini wewe unachana chana kwenye nyumba za watu? Kachane nyumba yako.
Habiba UOZO, mimi ngoja nikwambie tu kweli. Huyu mzee jana amekula mafenesi hapa, akana ugali wa muhogo, akameza akanywa hudi, akala maboga, akala mamung'unya kitu gani? Katoa mchoro chooni mimi.
Ndio tena mchoro wenyewe kachora ramani ya Zanzibar.
Kuya boy, tunaweza tukakosana me, tunaweza.
Sasa
Tukakosana nini mwandazimu wewe?
Sasa anasema kweli, anasema kweli meni, anasema kweli.
Na mnaenda kutoa uchafu wenu. Aha, unamsikia anaanza kulosoka mama. Sasa ni hivi, nakupangia zamu ya usafi.
Analotoka.
Uzamu utaanza kuanzia mwezi huu mpaka mwezi unaisha. Wewe uogopi?
Huyu hapa.
Anaogopa.
Lazima uogope, natoka kwa huyu na kuja kwako.
Mimi.
Ehe.
Yule sasa si usi nimempangia zamu ya usafi.
Ya usafi.
Wewe una zamu ya kudeki koldo.
Kodi.
Una deki koldo kuanzia kule kule mwisho mpaka huku nje. Wewe uogopi?
Mimi naogopa.
Na utakoma. Na utakoma.
Wewe kaza usafi mwendo wazimu.
Kaza usafi.
Kaza usafi chooni. Kaza usafi chooni. Fanya ile pale maji yale kule.
Niende wapi?
Wapi?
Chooni.
Nenda chooni.
Nenda chooni.
I fine man. I fine man. Mimi niko msafi.
Wewe unaenda huko kumbe wewe unijui.
Father, twende kupeleka chooni Father Bernard.
Wapi?
Mpeleke chooni vizuri huko na hakikisha choo kinapendeza.
Nampeleka UOZO, nampeleka chooni. Nenda chooni wewe, nenda.
We.
Kile pale, nenda. Anaenda huko, anakimbia.
Mkimbilie, hakikisha mpaka anarudi. Wewe uogopi?
Naogopa.
HABIBA UOZO, mimi nimepangisha wapangaji wa hovyo sijawahi kuona. Yaani yule naye anavaa micheni mtu mzima na yule kijana anavaa micheni. Yaani kweli yule Father Bernard na wengine kulia boy. Mji una wenyewe jamani, nyie muogopi?
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo, jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi, huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike, jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani, raha ya lile tendo wote mna enjoy, yani mnapata raha, sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.